Kama unamfahamu Director Kenny, ni mmoja kati ya director mkubwa sana hapa Tanzania. Pia unapaswa kufahamu kwamba Director Kenny ametoka kwenye mikono ya msanii Harmonize. Kipindi ambacho Director Kenny anakahaso sana, ndipo Harmonize akamchukua Director Kenny kutoka kwenye mikono ya Director Haskana. Na leo kila mtu anafahamu kwamba Director Kenny ni director mkubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Yote hayo ni nguvu ambazo msanii Harmonize aliziwekeza kwa Director Kenny. Pia msanii Harmonize ana mipango mikubwa sana kwa mpiga picha wake Jabulanti. Hii nimeona tofauti kubwa sana kati ya Jabulanti na Lukamba, huku Lukamba akifanya kazi na msanii Diamond Platnumz, lakini hakuna hata video moja ambayo Lukamba alipewa nafasi kutengeneza kwa msanii Diamond Platnumz. Na pia hapa napata jambo lingine ambalo limenifunza kuhusiana na msanii Harmonize kuwa anaamini kwenye vijana wapambanaji na vijana ambao wanaamini vipaji vyao. Kupitia ukurasa official, hichi ndicho ambacho msanii Harmonize amekiandika kwa mpiga picha wake: "I told my brother Jabulant", yani nilimwambia kaka yangu au mdogo wangu Jabulant the other day after working with me almost 4 year now. Siku nyingine baada ya mimi kufanya naye kazi takribani miaka 4 sasa, I told him young big dog now. Tumekuwa tukisafiri, amekuwa akijifunza vitu tofauti tofauti kuhusiana na muziki na video, kwani ndoto yake na siku nyingi sana. Sisi kama vijana wa kimaskini hatuna budi kugawana fursa, ukizingatia tunaishi kwa upendo mkubwa. Nimempa video tatu under Red Shot Gram. Hii ni ya kwanza, kuna mbili kashazifanyia kazi. Everybody go and shoot with my brother Jabulanti. Ndo kaua hili chupa la mwaka wangu, linki on my bio. Msanii Harmonize amempa Jabulanti video nyingine tatu ambazo atazifanya chini ya kampuni ambayo inaitwa Red Shot Gram, ambayo kampuni hii ni kampuni ya msanii Harmonize ambayo itakuwa chini ya director Jabulanti. Huku ndipo ambapo director Kenny ametoka na msanii Harmonize kufungua kampuni nyingine ya kushuti video za wasanii wa Tanzania, na kwa hapa ameanza na Jabulanti. Msanii Harmonize amekuwa akiamini sana vipaji kwa vijana na amekuwa akizingatia sana kile ambacho vijana hufanya na kile ambacho vijana husababisha kuwa vitu vikubwa sana, na leo ameanza na Jabulanti, huku Jabulanti akifanya vizuri sana katika video ya mwaka wangu ambayo ni video yake ya kwanza kuidirect chini ya mwanamuziki au msanii Harmonize. Mimi kwa upande wangu nimeishia hapo. Labda wewe ungependa kuweka comment yako au maoni yako kwa lipo ambalo msanii Harmonize amelifanya, basi na kuomba rudi kwenye uwanja wa comment na ucomment kile ambacho msanii Harmonize amekifanya na kile ambacho msanii Harmonize amekifanya kwa msanii au director Jabulanti. Drop comment yako chini. Thank you. Fanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook, Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu, na ikiwa umetuamini basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi.
This is the long road we crave for a ray of sunshine. Now we